Haya ndugu zangu jamani, watu wa hali ya chini wakisikia habari ya hisa wanapata tabu sana. Wanahisi labda hisa ananunua mtu mwenye pesa nyingi au mwenye uwezo. Hamna, hisa ni pesa ndogo sana, na hasa kwa Jatu. Buku 5 tu inatosha. Na fursa imekuja, fursa nzuri, fursa adhimu ya kilimo cha chini. Tukisikia mambo ya hisa tunapata tabu sana, tunahisi labda hisa inanunuliwa kwa pesa nyingi sana. Jitahidini kununua hisa za Jatu. Hisa ni buku 5 tu, hisa 10, lakini hisa moja ni 500. Lakini jitihada zetu tunataka ununue hisa 10 kwa buku 5. Karibuni sana. Jatu imetoa fursa hii kwa wananchi wenye viwanda, wenye makampuni, lakini inaingiza na kwenye kilimo zaidi. Utafanyiwa kazi wewe na hisa zako hizo, utapata faida, na ukitaka vile vile unaweza ukakodi shamba wewe mwenyewe kama unajiona mimi mkulima bora, ukakodi shamba, ukafanya kazi zako na ukapata faida juu ya faida. Usikose hii nafasi adhimu, mwisho tarehe 17. Mwisho ni tarehe 17. Jitahidi sana ununue hisa Jatu. Faida ya hisa ni mali, ambayo mali yako hii inaweza kukusaidia ukachukua dhamana kwenye kupata mkopo, lakini vile vile unaweza ukapata gawio kila mwisho wa mwaka. Na inategemea vile vile na hisa zako zikinunuliwa, unaweza ukapata faida zaidi. Manake hisa zako zikiwa nyingi, unaweza kuuza mwenyewe hisa zako ukapata faida zaidi. Karibuni sana Jatu. Ukiona gari la Jatu limesimama, kaa usikilize maelezo ili na wewe upate faida, ufaidike. Lakini vile vile pitia kwenye ofisi zetu pale PSSF ghorofa namba 6. Ukiuliza ofisi ya Jatu utapata maelekezo zaidi na zaidi. Karibuni sana. Kwa wale ambao wako mbali na Dar es Salaam hapa, unaweza ukaenda NMB, DCB na mawakala ambao wanashughulika na mambo ya hisa za Jatu. Usikose nafasi adhimu hii. Usione watu wanakuwa matajiri tu, wakati mwingine ni hisa tu mtu zinamuingizia na anapata uwezo na uwezo na uwezo zaidi. Karibuni sana. Unaweza kuchukua hisa wewe ukaweka, ukachukua pamoja na watoto wako na familia au na kampuni au wewe peke yako. Karibuni sana Jatu.